Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi linawashikilia watuhumiwa 12 kwa tuhuma za kufanya makosa mbalimbali ikiwemo kuvunja vioo vya magari na kuiba, kuvunja duka na kuiba, utapeli pamoja na kusambaza taarifa za uongo.
Akitoa ufafanuzi kwa watuhumiwa hao, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Abubakar Khamis Ali amesema baada ya mahojiano na mtuhumiwa wa kwanza alikiri kufanya tukio hilo akiwa na mwenzake ambaye anaishi Chamazi mkoa wa Dar es Salaam.
Kosa la kwanza, kuvunja vioo vya magari na kuiba. Jeshi la Polisi linawashikilia watuhumiwa wawili kwa tuhuma za kuvunja vioo vya gari na kuiba vitu mbalimbali vilivyokuwemo ndani ya magari hayo ikiwemo pesa, laptop, mabegi, simu pamoja na vitu vingine vya thamani. Ni kwamba mnamo tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2022 katika nyakati tofauti maeneo ya Mlandege, Kilimani, Mwanakwerekwe na nje ya uwanja wa Mao Zedong wilaya Mjini mkoa Mjini Magharibi kuliripotiwa matukio 6 ya kuvunjwa vioo vya magari na kuiba. Jeshi la Polisi lilifanya msako mkali ambapo mnamo tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka huu huko nyumbani kwake Jang'ombe wilaya Mjini mkoa Mjini Magharibi alikamatwa mtuhumiwa aitwaye Kasim Baruk Omar miaka 43 Mmazurui wa Chamazi Dar es Salaam akiwa na vitu vilivyoibiwa katika magari hayo pamoja na pikipiki yenye namba za usajili Z135 LS aina ya TVS ambayo ilitumika katika kufanya matukio hayo, ambapo mtuhumiwa huyo alikutwa na laptop 3, mouse 4, adapter 5, simu ndogo 4, kalkuleta kubwa aina ya Casio, flash 8, miwani pea 2, vocha, simu kubwa 2, dola 1 feki, noti 15 za shilingi 1000, vifaa vya kuvunjia na kukatia vioo vya magari pamoja na kanzu aliyovaa siku ya kufanya tukio hilo. Aidha, baada ya mahojiano, mtuhumiwa huyo alikiri kufanya matukio hayo na kueleza kuwa alishirikiana na mwenzake aitwaye Majid Hamis maarufu Ungaunga, mdengereko wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Hivyo jeshi la polisi liliunda kikosi maalum ambacho kilifika Dar es Salaam na kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo nyumbani kwake Chamazi, ambapo baada ya upekuzi alikutwa na begi moja, mouse moja, bisibisi 3, tochi 2 nyeusi, laptop aina ya MacBook na mkoba wake, adapter 3, laptop aina ya Huawei, kipochi cha kijani pamoja na waya mweupe ambavyo hutumiwa kuiba katika matukio hayo. Aidha, baadhi ya wananchi wamefika kituo cha polisi na kutambua vitu vyao. Watuhumiwa watafikishwa mahakamani upelelezi utakapokamilika. Kosa la utapeli. Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 6 ambao wanajihusisha na vitendo vya kitapeli katika maeneo mbalimbali ndani ya Zanzibar na huko Tanzania bara. Ni kwamba mnamo tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 3 za asubuhi, jeshi la polisi lilipokea taarifa kutoka kwa raia wema kuhusu uwepo wa matapeli sugu watano ambao walikuwa wanawalaghai baadhi ya wananchi kwa kutumia mbinu kwamba wao ni wafanyabiashara wa madini, hivyo wanaomba kujua maeneo ambayo yanauzwa madini. Hivyo huwashawishi wananchi hao wafanye nao biashara hiyo kisha kuwatapeli pesa na kuwatelekeza maeneo mbalimbali. Mara baada ya kupokea taarifa hiyo, jeshi la polisi lilifanikiwa kuwakamata matapeli hao wakiwa na gari yenye namba za usajili Z 835 KB ambayo hutumika katika kutekeleza vitendo hivyo vya kitapeli. Matapeli hufanya vitendo hivyo maeneo yenye shughuli za kifedha ikiwemo benki pamoja na sehemu za miamala ya fedha.
Sambamba na hayo, jeshi la polisi mkoani humo linawashikilia watu watatu kwa kosa la kuvunja duka na kuiba baadhi ya vitu vilivyomo katika duka hilo.
Mtuhumiwa huyu alijipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kiasi cha shilingi 250,000 kutoka kwa Salome Geoffrey Joseph miaka 22, Msukuma Ufuoni, kwa maelezo kuwa atampatia kitambulisho cha NIDA huku akijua kuwa anafanya utapeli kwa mwananchi huyo.
Mtuhumiwa wa pili Sabri Mpenda Mahanda, miaka 30, Mshirazi wa Amani, wilaya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi. Mtuhumiwa huyu alijipatia pesa kwa njia ya udanganyifu shilingi 900,000 kutoka kwa Ali Kasim Mohamed, miaka 52, Mshirazi wa Kwahani, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, kwa maelezo kwamba atamuuzia nyumba huku akijua kuwa nyumba hiyo siyo mali yake. Kosa la kuvunja duka na kuiba. Jeshi la polisi pia linawashikilia watuhumiwa watatu kwa kosa la kuvunja duka na kuiba vitu mbalimbali. Ni kwamba mnamo tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 11 za alfajiri huko Mwanakwerekwe Makaburini, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi, wahalifu hao walivunja dirisha la duka ambalo ni saluni ya kike na kuiba vitu vilivyomo ndani ya duka hilo ambavyo ni viti vinne, hair dryer, henga za viatu, vipodozi pamoja na henga za viatu vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 5, mali ya Rehema Chuma Boko, miaka 38, Mluguru wa Fuoni. Aidha, baada ya kuripotiwa kwa tukio hilo, jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi lilifanya msako mkali na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu huko Mtoni Basra wakiwa na vitu hivyo pamoja na gari yenye namba za usajili Z386 GZ aina ya Keri rangi nyeupe ambayo ilitumika kubeba vitu hivyo wakati wa kuiba. Hivyo upelelezi unaendelea na utakapokamilika watafikishwa mahakamani. Watuhumiwa waliokamatwa katika tukio hilo ni Ahmed Ibrahim Mohamed, miaka 21, Mshirazi wa Mwanakwerekwe. Mtuhumiwa wa pili ni Kombo Omar Kombo, miaka 32, Mshirazi wa Mtoni. Mtuhumiwa wa tatu ni Mohamed Salum Mtumwa, miaka 22, Mshirazi wa Mtoni.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.